Na siasa na kuelekea kaunti ya Busia, maafisa wa polisi katika eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wanamsaka mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 36 baada ya kudaiwa kumuoza mwanawe msichana wa miaka 14 kwa mwanamume wa umri wa miaka 25 katika kijiji cha Indoli eneo hilo. Inadaiwa msichana huyo alipata alama 325 kwenye mtihani wa KCPE katika shule ya msingi ya Buhalire na kukosa kujiunga na shule ya upili kutokana na ukosefu wa karo. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii kwa kina.
Msichana huyo aliokolewa na naibu chifu wa kata ndogo ya Mabunge Josephine Juma baada ya kusikia fununu kutoka kwa wenyeji na kuchukua hatua za haraka kumwokoa siku 10 baada ya kuozwa.
Baada ya kupata hiyo information, niliweza kuproceed mpaka kwa hilo boma. Nikapata mtoto na niliweza kumuinterview kutaka kujua. Baadaye mtoto alikubali na akasema story yake, akanarrate story yake jinsi alivyopatikana katika boma hilo, ya kuwa aliozwa na mamake mzazi.
Kulingana na msichana huyo ambaye alikamilisha masomo yake ya darasa la 8 mwaka jana katika shule ya msingi ya Bukhalalire na kupata alama 325, alinuia kujiunga na shule ya wasichana ya Busiada kuendelea na masomo yake kabla ya kuozwa kwa mwanaume mwenye umri wa miaka 25 kwa kisingizio cha ukosefu wa karo.
Mimi nililetwa tu, hata mi sikuwa namjua, na nikaletwa tu nikaambiwa ati ni must nioleke hapo hivyo. Nilijaribu kukataa lakini walinilazimisha.
Mtoto mwenyewe jinsi umeona ni mchanga sana, mchanga sana. Hata haya maneno ambayo anaambiwa aenda oleke hayajui. Haya ni mambo ambayo tunayalaani sana.
Mamake mzazi pamoja na mwanaume aliyemuoa msichana huyo walitoweka punde tu walipopata habari za kusakwa na polisi. Wenyeji eneo hilo wamekemea kitendo hicho huku akiwataka wazazi kuwalea wana wao na kukoma kuwaoza mapema.
Naomba idara ya polisi pia ifuatilie haya maneno vizuri sana ili tukomeshe hata vijana ambao wanaweza kubali kuchukua mtoto kama huyu, ama wazazi hao waambiwe na wakatazwe na wachukuliwe hatua kali sana ili mtu mwingine asikuje kurudia.
Geoffrey Nyongesa, NTV.
Na mtazamaji, natumai kwamba hali hiyo itaangaziwa ili msichana huyo pia aweze kurejea shule.